Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Hizi timu zote zinatokea katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwa upande mwingine tukienda kuangalia ni mchezo ambao utakuwa unavutia sana kwa sababu tunaona kikosi cha KMC kwa sasa kinanolewa na kocha mkungwi Thierry Hitimana, huku kikosi cha timu ya soka ya Yanga kikinolewa na kocha mtaalam Mohamed Nasreddine El Nabi. Kwa upande mwingine tunaona Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wanakamata nafasi ya kwanza katika michezo 17 waliocheza. Yanga wameshinda michezo 14, wamedraw michezo mitatu huku wakiwa na alama 45 zinazowafanya kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa KMC wao wanakamata nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo mitano. KMC wana alama 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo ambao unasisimua sana kwa sababu timu zote zimeweza kujinadi na kujinasibu kwamba zitakwenda kupata ushindi mbele ya mwenzake. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kwamba Yanga Sports Club watakwenda kumkosa Khalid Aucho, watakwenda kumkosa Sadio Ntibazonkiza, Jesus Ducapel Moloko na Yacouba Songne ambao ni majeruhi, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Abdallah Shaibu Ninja ambaye pia ni majeruhi, na bila kusahau Yanga Sports Club watakwenda kumkosa Salumu Abubakar Shua Boy ambaye ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo siku ya leo atakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Na hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga kilichotangazwa na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC ukiwa ni mchezo wa raundi ya 18 wa ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho Yanga kukutana na KMC waliweza kucheza mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika dimba la Majimaji Songea. Kwa upande mwingine, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itashinda mchezo huu, usiache kulike video hii. Tukienda kuanzia kama kawaida, golini atadaka Djigui Diarra, the screen protector. Screen protector Djigui Diarra atakwenda kusimama langoni katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Lakini ifahamike Yanga watakwenda kutumia formation ya 4-2-3-1, miongoni mwa formation ambayo kocha Mohamed Nasreddine El Nabi anaipenda. Mabeki wanne wa Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Juma Shabani Soda ya Bemba, lakini namba 3 atakwenda kusimama Faridi Musa Maliki, na namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 5 atakwenda kusimama Kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto. Na huo ndio ukuta wa kikosi cha timu ya soka Yanga ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra, the screen protector. Kama kawaida, Yanga watakwenda kutumia viungo wawili wa kabaji, double pivot. Viungo hao wawili wa kabaji ni kama ifuatavyo. Ifahamike, namba 6 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, atakwenda kusimama nambari 6. Namba 8 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni miongoni mwa beki, miongoni mwa viungo ambao wana shughuli sana hapo kwa uwanjani, kiungo ambaye anakaba kweli kweli. Zawadi Mauya atakwenda kusimama nambari 8. Na viungo watatu wa juu washambuliaji wa klabu ya soka Yanga ifahamike, nambari 11 atakwenda kusimama Dickson Ambundo, na namba 7 wa klabu ya soka Yanga atakwenda kusimama Dennis Nkane, na namba 10 atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, karafu ya soka kutokea Zanzibar. Na nambari 9 wa klabu ya soka Yanga ni Fiston Kalala Mayele, huyu tunamuita ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Mpaka sasa tunavyoongea, katika michezo ambayo amecheza michezo 17 amefanikiwa kufunga mabao 10 katika ligi kuu ya NBC. Fiston Kalala Mayele atakwenda kusimama striker dhidi ya KMC. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya KMC. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaamini Yanga itashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.